Hili lilistahili kukamilika jana, lakini baadhi ya matawi yatafanya uchaguzi wao kesho au juma lijalo. Tony Kwalanda anatueleza mmoja wa washindi wenye umri wa miaka 29.
Zoezi hili halijatamatishwa na bodi ya uchaguzi ya FKF baada ya kufanyika jana katika kaunti kadhaa. Uchaguzi huu utarudiwa katika kaunti ya Nyandarua na Vihiga baada ya wagombeaji kutoshana nguvu. Kaunti zilizolazimika kuahirisha zoezi hili zitarejelea uchaguzi huu wikendi hii katika kaunti za Homa Bay, Turkana na Mandera.
I'm postponing election from now up to Saturday 9 a.m.
We are not satisfied with this information.
Hayo yakijiri, Eugene Okello Omudek mwenye umri wa miaka 29 alitangaza mwenyekiti katika kaunti ya Busia.
My main dream is when we are having next elections, at least we have maybe 6 teams and we have a team voting at the national level.
It is time to work and it is time to deliver. We have done it before, we will do it again.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, Isaac Munene alinyakua nafasi ya wenyekiti.
But the first thing that we are going to do is to call for a stakeholders meeting, because our league has to go back. Right now we don't even have a league.
I'll focus mostly to ensure that we have more teams coming on board to work and develop the grassroots football for women.
Uchaguzi wa urais wa FKF utaandaliwa Disemba tarehe 7. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.